Kinazi.
Aha! Ndio maana nikaambiwa kuna watu na viatu. Wewe sio mtu, wewe ni kiatu. Unakanyagwa na watu.
Baba, niingie kwenye ushirikina? Kwenye mambo yenu ya ushirikina? Ah, hilo haliwezekani. Ah, haliwezekani kabisa.
Wewe vipi, kila siku hela tu, kila siku hela tu, mimi hela hizo nachuma au?
Digala amenipiga. Digala.
Wana nini jamani? Isa, vipi?
Hebu niache kwanza. Mbona mdogo wako anachonifanyia? Anipiga mimi ngumi. Sasa subiri, hii vita kaianzisha. Achague mbindo ya kuimaliza.
Ile simu ulioniambia umenunua, hebu niambie ukweli, ile simu umeipata wapi? Maana ukweli wote sasa hivi ninao.
Vipi ndugu yangu?
Safi tu, mambo ni aje?
Safi, mambo yanaendaje?
Good.
Eh bwana, kwanza nashukuru sana kukuona ndugu yangu.
Ndio.
Najua nini?
Naam.
Mimi na mengi sana kuongea na wewe kuhusu juu ya familia yako.
Hapa hapa au?
Hata hapa ikiwezekana, yani hata hapa haina namba.
Ndio.
Eh bwana, ndugu yangu, mimi siamini kabisa kama ndugu yako ni mbaya. Mbaya kupita kiasi.
Ndugu yangu yupi unaomzungumzia wewe?
Shemeji yako huyu kibaka ambaye mimi nilikuwa sijui wala nini, kumbe sina Mungu ni panya rodi mmoja yani. Ah, Mwenyezi Mungu we. Leo hata tusingekaa hapa tunapiga story.
Nini kilikusibu ndugu yangu?
Bwana ndugu yangu, bwana ushahidi. Mimi bwana katika kupita pita kwangu nikakutana na mtu ambaye alikuwa anamchukulia. Mimi ndugu yangu nimepita nimeona lile jambo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi msala mwema nikaja nikasaidia.
Uliona alimchukua amemchukulia nini?
Yaani mimi naona natoka hivi papo, yule dada analia hapa, yeye nyuma kidogo tu ndio anahesabu hizo mambo yake. Alivyoingia hapo nyuma tu, mimi kumfuata bwana kwa mambo hivi ndio yametokea.
Kwa alikujeruhi?
Ndugu yangu amenijeruhi hapa. Nani hapa ndugu yangu?
Sie pole sana.
Wewe acha. Alo ndugu yangu, mimi nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako.
Ndio. Kwanza mimi nikupongeza kwa ujasiri uliochukua.
Sawa sawa.
Pili nikupe pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Eh bwana sawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa niko safarini, sijui kilichoendelea huku nyumbani. Kwa kwako mandhari wewe umenifahamisha, mimi acha nilifanyie kazi, nitakupigia simu. Mandhari hapa tupeane namba za simu, mawasiliano tujue nini tunafanya. Digala. Aisee bwana, nakuomba nyumbani mara moja hapa. Naomba uje nyumbani hapa mara moja. Basi sawa.
Oho. Vipi bwana?
Vipi bwana?
Mambo ni aje?
Safi kabisa, mambo yanaendaje?
Safi tu.
Fresh kabisa oh.
Fresh, karibu. Mbona una wasiwasi? Kuwa na amani bwana.
Ah, poa.
Karibu. Sasa bwana, nimekuitia hapa. Nilikuitia ule mzigo wako nilokuahidi. Ile simu nimeipata.
Ah.
Kwa hiyo nimekuitia simu.
Da, poa bwana ndugu yangu bwana. Da, nitashukuru sana.
Nimekuitia ile simu bwana.
Unakumbuka ile ahadi yangu ile?
Ahadi gani? Maana nimeshasahau.
Sijui ndio hii.
Itakuwa ndio hii.
Ndio yenyewe.
Ndio hii.
Basi sawa.
Da, bwana nashukuru Mwenyezi Mungu bwana kukuipata bwana.
Mimi nashukuru sana bwana.
Sasa bwana.
Karibu tena, kuwa na amani. Si wote familia bwana.
Ah, poa bwana, mambo asiwe mengi bwana.
Si familia.
Da, poa bwana.
Kuwa na amani.
Nashukuru ndugu yangu.
Kuwa na amani.
Atakulipa Mungu tu. Poa. Lecho. Nimefurahi kukuona. Na nina furaha kubwa juu yako.
Furaha gani?
Unakumbuka nilichokuahidi?
Hapana, sikumbuki. Ahadi gani?
Nilikuahidi kwamba nitakuletea simu yako. Na wewe ukaniahidi kwamba utakuwa mke wangu.
Pole sana, maana mimi nahisi ndo nilikuwa chanzo.
Usihofu, mimi nishapoa na tuseme ni kawaida tu kwa binadamu. Na kuahidi vile vitu vyako vyote ulivyoibiwa mimi nitavirudisha. Na kingine nahitaji hapa nije kuleta posa.
Kweli kabisa vitu vyangu nitavipata?
Ah, niamini mimi. Ili mradi nishamwaga damu kupitia hili. Mimi na imani hivyo vitu utavipata. Simu yako hii hapa.